Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninayo imani ya kwamba wewe ni sehemu ya HAS_BILLION, lakini pia tayari uko kwa ajili ya kuisikiliza hii story ambayo ina ukweli kwa 100%. Kwa yule ambaye ndo kwanza amepata hii nafasi ya kuweza kutembelea kwa mara ya kwanza kabisa, naomba nimsisitize kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili aweze kuwa sehemu ya familia ya HAS_BILLION. Sasa unaambiwa jana ilikuwa ni moja kati ya siku kubwa sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz mara baada ya Babu Tale kuweza kuapishwa na kuwa mbunge rasmi ambaye amepokea fursa ya kuweza kuwa mbunge. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni, basi siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku pia ambazo watakuwa walipata nafasi ya kuweza kuona umuhimu wa kuweza kuwa mbunge. Na mimi pia nilikuwa ni sehemu ya wana HAS_BILLION ambao nilipata nafasi ya kuweza kushare pia na wana HAS_BILLION ambao waliweza pia kuipata nafasi ya kuweza kuona yale ambayo yalikuwa yanaendelea, na ninajua pia walikuwa ni sehemu ya watu ambao waliweza kuenjoy maisha kwa namna moja ama nyingine mara baada ya kuweza kuona namna ambavyo alikuwa ameshinda, yani namna ambavyo Babu Tale alikuwa amepewa nafasi ya kuweza kuwa mbunge kwa kuapishwa moja kwa moja bungeni. Sasa Diamond Platnumz amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameamua kusherehekea kuapishwa kwa Babu Tale bungeni, na ameweza pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na wana HAS_BILLION moment ambayo anaipitia kwa yeye kwa namna moja ama nyingine, ambayo ni moment ya kuweza kuenjoy kile ambacho Babu Tale ameweza kufanikiwa kukipata. Cha kwanza kabisa, Diamond Platnumz aliweza kuiposti video ambayo ilikuwa inamuonyesha Babu Tale akiwa anaapishwa, na ni video ambayo pia mwana HAS_BILLION nadhani unaiona kwa namna ambavyo inaonekana hapa. Babu Tale ameshikilia mkono wake wa kulia kitu, lakini pia Babu Tale ameshikilia mkono wa kushoto kitu. Kitu ambacho amekishikilia mkono wa kushoto ni kwa ajili ya kusoma yale ambayo yameandikwa kama sehemu ya kiapo ambacho hana budi kuweza kukisoma. Lakini pia kwa upande wa kulia ameweza kusoma ama ameweza kushikilia kitu ambacho kinamwezesha yeye kuweza kuapa kama sehemu ya imani, lakini pia kama sehemu ya uthibitisho kwamba anaapa kwa 100%. So mwana HAS_BILLION, unaweza kuwa unaona kile ambacho kinafanyika hapo, na ni sehemu ya viashiria tosha ya kwamba anaweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye ameamua kuapa kwa kile ambacho kinaendelea. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani yeye binafsi amependezwa na kile ambacho kimeweza kujitokeza. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: tokea mwanzo ninasema sina mashaka na wewe. Kama uliweza kutuongoza vijana wengi kwenye sanaa na shughuli mbalimbali mpaka leo tumeweza kufikia hapa, basi ninajua Morogoro Kusini Mashariki iko kwenye mikono salama. Then akawa amemtagi @BabuTale, then akawa amemaliza kwa kuandika hivyo, na kisha akawa amehitimisha kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION. Mwana HAS_BILLION, huo umekuwa ni sehemu ya jumbe ambazo nilitamani uweze kuzifahamu ya kwamba Diamond Platnumz ameweza kushare moments na baadhi ya watu ambao wamepata nafasi pia kuweza kujumuika na yeye kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa social media platforms. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kuachia jumbe zao kulingana na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Diamond Platnumz kama sehemu ya kuonyesha ni kwa namna gani pia na wao wameweza kuguswa na huu ujumbe ambao Diamond ameamua kuweka kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram. Kwa mfano, mrembo wangu Official Shilole ameweza kuja kwenye akaunti hii na kuweza kuachia pia ujumbe ambao na yeye ameamua kuweza kuandika kwa ajili ya Diamond Platnumz. Ameandika hivi: jamani, Mungu amjalie zaidi na zaidi. Mungu amnyenyue na kumuinua zaidi na zaidi. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuja kumjibu Official Shilole. Kwa mfano, Emmanuel alikuja akacheka sana, akuwa anamaanisha jambo ambalo labda yeye mwenyewe alikuwa amelilenga, ambalo mwana HAS_BILLION hatulifahamu alikuwa amelenga jambo gani, lakini kikubwa zaidi aliweza kuja na yeye pia kuweza kuachia ujumbe ambao alikuwa ameulenga. Nadhani imekuwa ni sehemu ya wana HAS_BILLION. Nina mrembo wangu anaitwa Margaret, alikuja akasema Official Shilole kabisa, tena Mungu amsimamie vyema kwenye maisha yake. Lakini pia Kaupepo Shaban alikuja akamtagi Official Shilole akasema thank you my sister for seeing this what you see. Lakini pia Ali Kasim alikuja hapa, huyu ni Ali Kasim, alikuja akaweka pia emoji za kushukuru kuonesha ni kwa namna gani pia ambavyo na yeye ameguswa kwa kile ambacho Shilole amekiandika, lakini pia kuonesha ni kwa namna gani pia kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kimeweza kujitokeza ni sehemu ya appreciation ambayo na yeye anaiweka kwa Official Shilole. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuja hapa kuweza kumkashifu, lakini pia nadhani haitakuwa busara kuweza kuisoma. Ni comment kutoka kwa Maria Kisara ambaye amekuja akamtagi Shilole akasema, wewe si ulikuwa unadai unampenda Zari kipindi Mondi yuko na mademu wengine, sasa hivi umekaa kimya kama huoni vile kinachoendelea. Acha maswala ya wivu mwanamke wewe. Kwanza watu wanakusifiaga tu kuwa wewe ni mpambanaji wakati hauna lolote lile, ulikuwa unafanya mambo mengine. Akaweka mambo mazito kidogo, lakini alikuwa anamaanisha udangaji. Na then akaendelea kwa kusema wakati wewe ni kama watu wengine tu ambao wanalea vibeniten. So ni moja kati ya comment ambayo nimeipata, nikasema pia mwana HAS_BILLION inabidi niendelee kusoma comment kwa sababu imejitokeza ndani ya comment. Hakuna mbaya, tunaendelea pia na comment za watu ambao pia wamekuja kuweza kumsupport Shilole kwa ajili ya kuweza kuonesha ni kwa namna gani pia na wao wanaonesha uwezo wao wa kuweza ku appreciate. Yupo RX anasema hivi, Shishi Bushi kwetu unaenda kugombea lini? Shishi Bushi kwetu unaenda kugombea lini? Lakini pia Official Sulesh akasema Official Shilole, this is our daddy. Lakini pia Fahadi aliweza kuja hapa naye akaachia komenti yake, bila kusahau Sene akasema kwamba afanye kazi, sisi hatuhitaji maneno. Lakini kuna watu wengine pia ambao wamekuja hapa na kuweza kumtania. Kwa mfano, nina mtu wangu anaitwa Official Maparala anasema 2025 atakuwa mbunge, naomba sapoti yako. Alimtagi Shilole akamtagi Uchebe akasema Shilole 2025 Uchebe atakuwa mbunge, naomba sapoti yako. Mwana HAS_BILLION, kazi yangu ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kujipatia update masaa yote 24 kwa kubonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza ambaye utazipokea habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Mimi Hamisi Shabani Taletale nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hamza Hamisi Hamisi atafuatiwa na
Mimi Hamisi Shabani Taletale nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Hamza Hamisi Hamisi atafuatiwa na.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.